Kufa, akazikwa, akafufuka. Na hivyo sisi tunaamini kwamba Mungu atawaleta pamoja na Yesu wale wote waliofariki wakiwa wanamwamini. Farijianeni kwa maneno haya. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kama nilivyoeleza kwa lengo la kumwombea safari njema. Baba yetu huyu, jenerali huyu, angepata nafasi ya kuongea na kila mmoja kabla ya kufa kwake, kwa vyovyote vile neno asante lingetokeza kinywani mwake, akiwashukuru wanafamilia, akiwashukuru ndugu jamaa na marafiki na wote waliohusika katika safari yake ya ugonjwa mpaka safari ya mwisho. Angesema asante, na kama alisema, alisema kwa wachache. Muhadhara huu tunapokuwa hapa, lengo letu sisi ni kumsemea asante kwa wale ambao alishindwa kutamka hivyo kwao. Asante kwa mke wake, asante kwa wasaidizi wake, asante kwa jeshi zima la wananchi wa Tanzania, maafande wote, asante kwa viongozi wa serikali, asante ndugu jamaa na marafiki. Asingekomea kusema asante tu, angesema pia samahani kwa wale ambao aliwakosea kwa kukusudia au kwa bahati mbaya. Ibada hii inatuunganisha hapa sisi tulio hai, tuseme samahani kwa yale ambayo baba yetu jenerali wetu aliyafanya kwa makosa, kwa kukusudia au bila kukusudia. Aliishi kama sisi, ni mwanadamu, hakuwa mtakatifu. Makosa ni kitu cha kawaida. Ndio maana tunasikia katika somo la kwanza kutoka hiki kitabu cha Wamakabayo sura ya 2, Yuda anajaribu kuchangisha fedha drakima 2000 kwa ajili ya kuomba msamaha wa dhambi, kuwaombea wale waliofariki vitani. Tendo hilo tunalo sisi Wakatoliki na lina nguvu, kuwaombea marehemu wetu, nia za misa. Na mkusanyiko huu unaitikia hiyo sauti ya Yuda kuwaombea waliokufa vitani. Mzee Msuguri hakufa vitani vya Kagera, hapana. Ana bahati sana, lazima kumshukuru kweli. Ukisimuliwa vita ambavyo amevipitia tangu vita vya pili na vingine nje ya Tanzania kwa ajili ya ukombozi wa bara la Afrika, na vita ya mwisho hiyo ya Kagera, mazingira ya vita ni mazingira ya kufa, kuua au kuuawa. Baba huyu ametoka mzima huko kote. Kwa Kiswahili tungesema ana Mungu wake, kwa sababu wengi walifariki, viongozi ndani ya vita, ndani ya majeshi walifariki na askari wa kawaida, yeye kapona. Jaribu kufikiria vita hivi viliisha mwaka 79 80. Kuanzia mwaka 80 mpaka leo ni miaka 44 ameishi. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo zawadi kubwa ya uhai. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo zawadi kubwa pia ya imani. Kwa hiyo mkusanyiko wetu huu leo unatufanya tutafakari kwa kina juu ya zawadi pia ya uhai katika maisha yetu. Jenerali aliamua kumtumikia Mwenyezi Mungu katika jeshi la wananchi, na wengi mmesikia historia yake, kupanda kwake cheo, kuondoka kwake, na unaweza ukaona roho ya kijeshi aliyokuwa nayo. Mitandao inaeleza wengine kwamba aliwahi kushikwa hapa akafungwa mahali fulani kwa sababu sijui vipi, akatoroka akaenda Musoma huko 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 ndipo akajiunga na jeshi. Wakati ule ilikuwa ni KAR, na hapo ndio akachipuka akaendelea mpaka kuwa jenerali. Sio kitu kidogo. Sasa tumpateje Mwenyezi Mungu? Injili ya Mathayo ambayo tumeisikia, tunashauriwa kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kumtumikia, na mwisho tufike kwake.
Tunaambiwa heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye kiu, wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Hizi heri zimetamkwa na Yesu kama katiba isiyobadilika badilika. Kuziishi heri ndio kumjua Mwenyezi Mungu. Kuwa mpole, kuwa na kiu na njaa ya haki ndio kumjua Mwenyezi Mungu. Kuwa mwenye kiasi, kuwa mwenye moyo safi ndio kumjua Mwenyezi Mungu na kuendelea kumtumikia. Kuwa mwenye njaa ya haki, kuwa mwenye huzuni, maana utafarijika. Hatuongelee huzuni tuliyo nayo sasa, tunaongelea huzuni ya kibibilia. Kama kuna makundi ya watu wanaogelea katika dhambi, mtu ambaye ni mpenzi wa Mungu lazima awe na huzuni. Huzuni, kwa nini watu waogelee katika dhambi? Kwa nini wasiache maelekeo ya dhambi? Baba yetu huyu Msuguri, mimi nimemfahamu nikiwa askofu. Siku moja amemtuma baba paroko, wamejadili na paroko mambo mazito, kwamba Msuguri anataka kurudia imani yake vizuri. Paroko nikamuuliza, anataka kurudiaje? Paroko akasema, ameniambia amebatizwa Kenya. Kaambia kweli? Basi mwambie aje tuongee. Baba huyu akaja kwangu, sema, baba askofu, mimi nataka kurudia imani yangu, na mimi naona huo ni moyo wa pekee, ni unyenyekevu wa hali ya juu. Amevipiga vita vya ardhini, sasa anataka kupiga vita vya rohoni. Nikamuuliza, ulishabatizwa? Akaniambia ndio. Wapi? Kenya. Kenya ni kubwa baba, afande, unaweza ukajua parokia? Akasema sikumbuki. Baadaye akaniambia hapana, nilibatizwa Abisinia. Abisinia ndiyo Ethiopia ya sasa. Nikauliza swali hilo hilo, unaweza ukakumbuka jina la parokia? Akasema katika umri huu sikumbuki. Mwishoni akaniambia, baba askofu, nilibatizwa Shelisheli. Shelisheli ndiyo Seychelles. Nikauliza tu swali hilo, unaweza ukakumbuka parokia? Akasema sikumbuki. Lakini kweli ulibatizwa? Akasema nilibatizwa. Hebu niambie ibada ilivyoenda ya ubatizo. Akasema nilimwagiwa maji mara tatu, halafu na maneno yaliyotumika, maneno siyakumbuki. Basi mimi kama kiongozi wa imani nikaiangalia nia njema ya imani alionayo huyu baba. Halafu akaniambia, baba askofu, mimi nikwambie wazi kabisa, nina wake wengi, sasa sijui kama utanifungisha. Nikasema una wake wengi wewe? Kweli? Ndio. Wangapi? Sasa mimi hapo sikumbuki namba, lakini ninapoona pale napata 6 7 hivi. Nikasema kama unataka mimi nikufungishe ndoa, lazima uniambie unafunga na nani, chaguo lako wewe, nisikulazimishe mimi. Lakini pia lazima unieleze hatima ya hawa wengine, hatima yao itakuwaje. Nayasema hadharani haya kwa sababu waandishi wa habari walipotosha. Ninyi waandishi wa habari mnaweza mkapotosha mambo.
Baba askofu sijui amekuwaje, mbona sio kawaida, haiwezekani kufungisha ndoa wakati mtu ana wake wengi. Kanisa Katoliki lina kanuni za ajabu sana. Nilitumia kanuni hizo na mimi ni mtaalamu wa kanuni hizo. Kwa hiyo nilimuuliza, chagua mmoja kati ya hao, na mbele ya haki ya serikali wawe na haki sawasawa, usiwafukuze na kusema mimi nina mke huyu sasa mimi wengine hapana. Usiwafukuze. Basi mengine tukateta ya ndani sana, sio lazima kuyasema hapa. Kwa hiyo mimi nikamwambia baba, kwa uelewa wangu naona hukubatizwa, kwa sababu nataka kuwa Mkristo, mimi nitakuja nikubatize, na kwa sababu nataka pia kufunga ndoa, siku hiyo nitakubatiza, utapata kipaimara, ndio kawaida yetu, na utafunga ndoa na utapokea komunyo ya kwanza. Kwa hiyo huyu baba alipata sakramenti ile kwa siku moja chini ya Baba Askofu Msonganzila tarehe 15 mwezi wa 8 1214. Alipokea hizo sakramenti, na kwetu ni kitu cha maana sana. Na kanihakikishia kwamba hawa wengine hawafukuzi, hawa wengine atawaita ni wasaidizi. Sasa wasaidizi, mnajua maafande walikuwa ni wasaidizi. Mke wake aliyefunga naye ndoa yupo hapa na mimi ni shahidi. Alianza safari mpya ya kiimani na kaendelea kuwatunza hao wengine kama wasaidizi, na leo tunamsindikiza mara ya mwisho kama watu wenye imani. Ni mnyenyekevu, ni msikivu. Nikiongelea katika fani yake ya kivita, mimi ninamuita ni shujaa. Ni shujaa wa kivita vya duniani na ni shujaa pia wa kivita vya kiroho. Wakati Amini anashambulia Tanzania, mimi nilikuwa nimetoka Jeshi la Kujenga Taifa Januari tarehe 20, 1978. Operation yangu ilikuwa ni Januari 77 mpaka Januari 78, operation Tujisahihishe. Nilikaa Makutupora, nikapiga mazoezi mpaka misitu ya Mayamaya, na baadaye nikashiriki ujenzi wa Ikulu Chamwino tangu Julai 1977 mpaka Januari 78, nikiwa chini ya usimamizi wa Fambe Kashaga wakati ule akiwa captain. Kwa hiyo 78 ndio naanza safari ya kusomea upadre. Vita vinaanza. Nilionja namna ya kuwa mkimbizi ndani ya nchi yako. Nilitembea kwa mguu toka Bukoba mpaka Muleba kwa mguu. Na hiyo nguvu nilikuwa nayo kwa sababu si ni mwaka mmoja tu nimetoka Jeshi la Kujenga Taifa, na nililelewa kweli. Ambao hawakujua wakati tunakimbia walibeba masanduku mengi, wanajua sasa tunakwenda jumla. Wananiuliza, Msonganzila, mbona umebeba kabegi kadogo tu? Ndio vita hiyo. Begi hilo dogo lilikuwa na biskuti tatu na aina fulani ya soda iliitwa Double Cola, pamoja na suruali moja na vinguo vingine. Mpiganaji huyo anaanza mwendo. Tukafika Kaboya, tukashikwa hapo, tukaambiwa tunakaa hapo, hakuna kusafiri kwa mguu, na sisi tukatoroka. Tulikuwa tunasubiria magari, hatukuyapata, tukaendelea mpaka Muleba. Muleba pale tukapata usafiri. Hivyo ni vita. Ninafika nyumbani Mwanza siku moja ya pili, ndege za nadhani zilikuwa za Libya, hazikuwa za Amini, zikashambulia, zikapiga Butimba, chuo cha ualimu na kisiwa cha Sanane. Mle wakaua swala moja pale kwa walimu, chuo cha walimu, Walivunja tu ukuta mmoja. Na si ajabu wengine hatuijui historia hii, kwa sababu hata wanajeshi wengine naona ni wadogo sana kiumri, hawaijui, lakini ndiyo historia. Ninakimbia nikiwa ndani ya nchi yangu. Wakati Butimba TTC wanapokea hilo bomu na kisiwa cha Sanane, mimi niko Mwanza, mzee amenituma nikanunue mahitaji ya familia, kwa sababu ni vita hii inaanza. Na huko Mwanza nako nikatembea kwa mguu toka Mwanza mpaka nyumbani, kilomita 27. Watu wamesambaratika, hakuna gari. Huyu baba vita alivyovipigana huko Kagera, Mtukura na kuendelea, tunaviita ni vita vya haki, havikuwa vita vya uvamizi. Ni Tanzania ndiyo iliyovamiwa, na katika kuvamiwa hivyo tuliteseka, watu wamekufa. Na katika majigambo hayo kweli adui alijigamba, lakini baadaye aliondolewa. Aliyehusika katika kuwaondoa hao maadui, huyu jenerali tunaambiwa alihusika kwa hali ya juu. Alipigana a just war, alipigana vita vya haki. Baada ya jitihada za kujipatanisha, heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu, kushindikana, na baba wa taifa alihitaji tu watu wakemee uvamizi huo, haukukemewa. Bila shaka walipima nguvu ya jeshi letu, madhara yanayoweza kutokea baadaye, uwezo tulio nao, na hatimaye kuanza mapigano. Alipigana vita vya haki. Heri wenye kuudhiwa, heri wenye njaa na kiu ya haki. Tunaviita vita hivi vya Uganda viliandamana na kiu na njaa ya haki iliyohitaji kulindwa ndani ya Tanzania. Majitoleo yake huko ni majitoleo yanayopaswa kupewa hadhi ya pekee. Basi mimi sio muongeaji sana juu ya mambo haya ya kivita, lakini kwangu ninachotaka kuelezea tu ni kwamba Mwenyezi Mungu amemlinda kwa umri mrefu, miaka 104. Ameona mengi, na kwa lugha ya mitaani kama ni nyani ameepa mishale mingi. Ameshindwa kuepa kifo tu hiki ambacho kimempata. Sasa nimesema angepata nafasi ya kuongea na kila mmoja, angeomba samahani, angemshukuru, angemsifu, angemshika mkono, kwa heri naenda. Wanafilosofi na wasanii wanaimba siku ya kifo, siku ya kifo, wandugu kwa heri. Tulikuwa tunakula pamoja, tunafanya nini pamoja, sasa hatuko pamoja. Sisi tulio hai tuna nafasi ya kumwomba Mungu, ya kuongea na Mwenyezi Mungu. Mwenzetu hana nafasi hiyo sasa. Sisi tuongee naye, na mengi aliyoyafanya mazuri tuyabebe, tuyatukuze, tuyaendeleze. Aliyoyafanya mazuri katika jeshi tuyabebe. Maafande wengine wameelezea sifa zake. Hakuona kule kuwa na madaraka makubwa sana jeshini kuwa ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Aliwasamehe vizuri sana baadhi. Yaani hakutoa ngarambe kila wakati kwa yeyote. Alikuwa na hekima licha ya madaraka ya kijeshi aliyonayo. Na hekima hii ndiyo imemfanya adumu kama mkuu wa majeshi kwa muda mrefu. Tumuombee na tujifunze kutoka kwake. Tuiombee familia yake, tuwaombee wanaukoo wote, tuwaombee wanaukoo, wanabutiama wote. Alikuwa na nafasi nzuri na ya pekee hapa. Tuliombee jeshi ambalo ninaamini pamoja na kwamba amefariki akiwa amestaafu, lakini kwa vyovyote vile hekima yake na busara yake ilihitajika jeshini kwa hali ya juu. Kwa hiyo haikutumika tu akili, hazikutumika tu nguvu za ujana wake, lakini alipokuwa amefikia, hekima, busara ya kijeshi ilihitajika. Sasa anaanza safari nyingine, na sisi tulio hai ni watarajiwa katika safari hiyo hiyo.
Najua kabisa yako madhehebu mengine yanachukia tunaposema kwamba kuna ufufuko, yanachukia tunaposema kwamba kuna kuwaombea wafu, yanasisitiza na kusema kwamba ukifa umekufa, umekwisha, hakuna kinachoendelea. Sisi tunaamini katika Kristo aliyezaliwa, akaishi, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka, atakuja tena. Tuna imani hiyo. Tuachieni imani hiyo, msichokoze chokoze na kuichafua. Tuachieni, kwa sababu ndio tumeelewa hivyo. Na imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania 11. Mwenyezi Mungu atubariki sote, tudumu katika imani hiyo bila kutetereka, tukionjeshwa kumjua Mungu ni kuziishi hizi heri, na tunapoziishi hizi heri tunapokea baraka, na tutamtumikia Mungu, tutamjua Mungu, tutampenda Mungu kwa kuwapenda wenzetu, na hatima yake ni kufika mbinguni. Jenerali mstaafu David Musuguri, tunakutakia safari njema na huruma ya Mwenyezi Mungu inayozagaa kwa yeyote wakati wowote ikukumbatie na upate nafasi ya kushiriki utakatifu na utukufu wa Mwenyezi Mungu na watakatifu wake huko mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Na mtazamaji wa TBC1, tungali bado Butiama, misa ya marehemu bado kwa ajili ya marehemu Jenerali David Musuguri bado inaendelea, na neno hili kutoka kwa askofu wa Musoma, kanisa Katoliki Musoma, na bado utaratibu uko unaendelea. Tukimaliza misa ya, ama ibada mazishi ya kanisa ya kidini, tutaingia kijeshi.
Jenerali Musuguri aliikiri kwa kinywa chake na vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi.
Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe sasa Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu, shukurani zetu, maombi yetu, na hasa kwa ajili ya huyu jenerali mstaafu David Musuguri, kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa kuomba utusikie.
Kwa ajili ya ndugu yetu Jenerali David Bugozi Warioba Musuguri, E Bwana, umuondoe katika giza la mauti na kumuingiza katika nuru ya ufufuko wako, e Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wote wafiwa wanaoomboleza kifo cha baba yetu Jenerali David Bugozi Warioba Musuguri, uwatulize kwa tumaini la kuonana naye tena huko mbinguni, e Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wote marehemu na pia marehemu wale waliosauliwa na ndugu zao, e Bwana, uwahurumie, uwajalie kupumzika kwa amani pamoja nawe katika utukufu wa Baba, e Bwana. Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kumsindikiza ndugu yetu Jenerali David Bugozi Warioba Musuguri katika mazishi haya, utujalie kudumu siku zote katika neema, ili siku utakapotuita tuweze kupokelewa nawe mbinguni, e Bwana. Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kumkumbuka na kumwombea ndugu yetu Jenerali David Bugozi Warioba Musuguri kwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, fungua macho yetu tukutambue tunapoumega mkate, utujalie kudumu waaminifu katika maisha yetu, e Bwana.
Omba utusikie. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote. Hayo ni baadhi ya maombi tuliyoyatamka kwako, bado tunayo mengi katika mioyo yetu. Tunakuomba usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa ni wakati wa kutoa sadaka.
Sirini oshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Mungu wako e Mungu, na ulilopondeka, tazama wapendeza na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa sirini. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Ingawa ni kidogo sana, naomba pokea sadaka, sadaka yangu naleta kwako. Ingawa ni kidogo sana, naomba pokea. Mikazi ya mikono yangu mimi naleta kama shukrani yangu kwako. Sadaka yangu naleta kwako, ingawa ni kidogo sana, naomba pokea. Sadaka, sadaka yangu naleta kwako, ingawa ni kidogo sana, naomba pokea. Moshi wa ubani, solo yangu
Niliwaambia mimi nikianguka wote mnaenda.
Solo yangu naipae mbele yako, kama moshi wa ubani. Solo yangu naipae mbele yako, kama moshi wa ubani.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na kupokelewa na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote. E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Jenerali mstaafu David Musuguri. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi ila unageuzwa tu. Na hao wanaopata makao ya milele mbinguni, yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemi chemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Michael Msonganzila na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Jenerali mstaafu David Musuguri, uliyemwita kwako na tunayemzika leo kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, akiwemo John Paul Magufuli, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukiyafuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako daima tuopolewe na dhambi na wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Dhambi za ulimwengu utuhurumie, utuhurumie. Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu utuhurumie, utuhurumie. Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu utupe amani, utupe amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninatambua kwamba hapa tupo watu wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo wanaoruhusiwa ni Wakristo Wakatoliki tu na pia waliojiandaa. Ni wakati wa komunyo takatifu.
Wa TBC1 bado matangazo mbashara kutoka Butiama mkoani Mara, ikiwa ni ibada inaendelea, misa takatifu kwa ajili ya marehemu Jenerali David Bugozi Musuguri, Mkuu wa majeshi mstaafu, leo tukimpumzisha nyumbani kwake hapa Butiama mkoani Mara, na sasa hivi waumini wanapata komunio ikiwa ni sehemu ya misa hii takatifu. Na utaratibu huo wa kiibada ukiondoka, niendelee kukujuza tu kwamba baadaye tutakuwa na utaratibu mwingine, mazishi ya kijeshi wakishakabidhi utaratibu wa kidini ukimalizika, basi tutakuwa na mazishi ya kijeshi. Kuna baadhi ya vitu vingine vya kufahamu vingi sana kumuhusu Jenerali Musuguri, vitu vikubwa vya maana ambavyo ametenda kwa ajili ya Tanzania, na hapo jina lake katikati Bugozi, kwa mujibu wa baadhi ya watu wa kutoka maeneo haya wanasema akiwa kijana, nguvu nyingi, pande la mtu mkubwa kabisa, walikuwa wakifanya mieleka inaitwa wrestling, watu ambao wamekuwa wakitazama mieleka ile, mieleka ya kuangushana kama maigizo, si kama mieleka ambayo imekuwa ikifanyika enzi hizo za kina Musuguri. Wao walikuwa wakifanya mieleka ya kweli kweli, kwa sababu ya ufundi huo na mwili huo na ubabe huo wa vijana, jina la Bugozi likaibuka, ikimaanisha mtu ambaye hashindiki kirahisi. Kwa hiyo limekuwa likipita humo katika majina yake na limekuwa sehemu ya majina hayo. Hiyo ni kwa mujibu ya wa wenyeji wa mahali hapa, lakini tumekuwa tukimfahamu kama David Musuguri, na katika kuzaliwa pia aliitwa jina la Warioba. Warioba kwa lugha ya Kizanaki na makabila ambayo yanaendana ikiwemo Wakuria na Wangoreme inamaanisha jua. Kwa hiyo alizaliwa wakati ule wa asubuhi jua likichomoza. Unaweza kuona kwamba kama alizaliwa asubuhi ni tumaini jipya ambalo lilichomoza katika siku ambayo pasi na shaka kuchomoza kwake kumeacha matumaini makubwa ama kuliweka matumaini makubwa katika utendaji wake wa kazi nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuja kusindikizwa katika safari yake ya mwisho na makamanda ambao katika picha yenyewe inajieleza kwamba ni picha tamu kwa itifaki za kijeshi, akiwa mgeni rasmi naibu waziri mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko, kulia kwake waziri akiwa ni waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Dr. Stergomena Lawrence Tax, lakini Kanali Mtambi mkuu wa mkoa wa Mara, na kwa upande mwingine makamanda, naweza kusema hawa makamanda wastaafu, jenerali mstaafu George Waitara, jenerali mstaafu Venance Mabeyo, lakini pia jenerali mstaafu Robert Mboma, wote hao ni ma CDF, wakuu wa majeshi wastaafu. Na hapo katikati mwenye gwanda lake sasa aliyepo kwenye kazi hivi sasa ni Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi, na makamanda wengi kwa upande mwingine wote utakutana na maruteni jenerali wastaafu ambao pia wamekuja hapa kumsindikiza kamanda mwenzao katika miisho ya siku yake hapa duniani. Kuna historia ya mengi ya kufahamu na kwenye ratiba yetu ambayo itakuja baadaye kwenye mambo ya kijeshi, lakini tuendelee kukumbushana tu kwamba shughuli zake za kijeshi zilianza muda kabla hata ya uhuru wa Tanganyika, na kipindi hicho yeye akiwa kijana ambaye alianza jeshi tangu mwaka 1943 akahudumu jeshini kupitia jeshi la mkoloni Mwingereza ikiitwa Kings African Rifles KAR, akaendelea kuhudumu kwa nafasi mbalimbali za kijeshi enzi hizo mpaka ambapo tulipata uhuru, jeshi letu likabadilika likaitwa Tanganyika Rifles. Lakini baada ya maasi ya mwaka 1964 tukapata jeshi la wananchi, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania.
Ee Bwana Mungu, mwanao ametuachia faida kwamba katika sakramenti ya mwili wake kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu jenerali mstaafu David Musuguri afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anayeishi na kutawala milele na milele.
Tutaendelea na hayo, mimi atasema kiuzuri zaidi Kanali Ilonda hapa. Sasa tuendelee na misa.
Tuketi.
Tusimame. Ndugu zangu, tunamsindikiza ndugu yetu Jenerali mstaafu David Musuguri katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Jenerali mstaafu David Musuguri katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amin.
Wa TBC1, utaratibu wa maziko bado unaendelea, utaratibu wa kidini, na unaweza ukashangaa jeneza hili la ilobeba mwili wa marehemu lime kwa juu, ukitazama jeneza ni kama ngozi ya ng'ombe hivi, ni ngozi hivi, tutapata kufahamu ni ngozi ya.